Akizungumza baada ya zoezi la ukamataji wa vyombo vilivyohusika na ukataji wa miti hiyo, mkurugenzi wa idara ya misitu maliasili zisizorejesheka Sudi Mohamed Juma amesema zoezi hilo limefanywa kwa kushirikiana na kikosi cha kuzuia magendo KMKM huko Marumbi wilaya Kati Unguja. Amesema kwa mujibu wa utafiti uliofanywa inaonyesha Zanzibar ilikuwa na ekari ya miti ya mikoko 2380 kwa kipindi cha miaka 7 iliyopita na sasa imebaki ekari 1680, jambo ambalo linaweza kusababisha mmomonyoko wa ardhi kutokea.
Kutokana na takwimu ambazo tumezifanya, utafiti uliofanyika mwaka 2015, imeonekana Zanzibar tumepoteza karibu hekta 1700 za mikandaa katika kipindi kisichozidi miaka 7. Kwa hivyo huu ni uharibifu mkubwa.
Mwenyekiti wa kamati ya uhifadhi Shehia ya Chwaka Hamisi Hassan Hamisi amesema hali hiyo ya ukataji wa miti ya mikoko inaathiri jamii, kwani maji ya bahari yanaingia katika makazi ya watu na kuwaomba watu wanaojihusisha na ukataji wa miti hiyo kuacha tabia hiyo.
Kukata koko ni kitu ambacho kinaleta athari kubwa, ukizingatia kwamba hali ya mabadiliko ya hali ya nchi sasa hivi. Unajua, unapoikata koko ndio unayaruhusu maji yafanye nini? Yapande juu. Kwa hivyo sisi wakati huo tulikuwa tunafahamu kwamba maji yanafika mbali, lakini sasa maji yameshapanda kutokana na nini? Kukatwa kwa koko.
Afisa msimamizi wa sheria Haji wa Haji amesema wamiliki wa vyombo hivyo watafikishwa katika vyombo vya sheria ili kuchukuliwa hatua za kisheria.
Hivi vyombo sasa hivi vipo baharini, lakini tayari tumeshaandaa usafiri, tutavichukua tutapeleka ofisini Marugubi.
Nikiripoti.